Ambaye anaogopa Mwenyezi Mungu, nakwambia kwamba hata wewe atakuogopa, atakuheshimu. Huyu mke ni mtu ambaye atajua kwamba mume wangu ameingia nyumbani, nafaa jamani nimpokelee mume wangu. Mume wangu karibu nyumbani, mpe pabaja. Lakini wasichana wa siku hizi atakupigia simu, nitumie hela.
Kasichana huyo.
Hamuna salamu, hamuna salamu, hamuna salamu, nitumie
Salamu za Mungu.
Na si ndizo hizo alileta tu.
hela.
Naam.
Na ukituma hela utaulizwa umetuma na ya kutoa. Hamuna hata shukrani, hamuna asanti.
Hamna hata asante. Lakini zako nzangu.
Makosa makubwa sana.
Mhm.
Ile kitu inatakikana, ndio maana usikia nikisema hapo awali, mwanamke ama ukipenda mke anafaa jigawe.
Naam.
Mke anafaa jigawe awe mama.
Mhm.
Ndoa ni wito.
Naam.
Kama sasa hivi kuna wengi wanakutazama wanasema kwamba natamani kuwa kama kasichana. Kwa njia gani?
Mhm.
Tathmia yako, niwe mwandishi wa habari, niwe msomaji wa habari, jamani, anapendeza.
Mhm. Mhm.
Ndoa pia ni hivyo. Usije ukamshurutisha msichana aolewe ile hali hujui katika roho yake, je, atatamani kuwa na watoto? Kuna wasichana wengi wanasema kwamba kuna haja kuwa na watoto, hawataki.
Mhm.
Mimi nakwambia ukweli.
Mm. Mm.
Sasa huyo ukimshurutisha kwamba lazima uolewe, wazazi wa siku hizi wanafanya makosa makubwa sana, wanashurutisha wasichana waolewe.
Hawataki kweli.
Kwa sababu gani? Wewe umri wako umeshafika kuolewa. Usimlaumu dobi kaniki rangi yake, kwa sababu huyu msichana utamshurutisha ya kwamba uende uolewe.
Rangi yake.
Je, ulimfunza kukaa na mume?
Mhm.
Ulimfunza ya kwamba ajue ya kwamba mwanaume ambaye anaenda kukaa na yeye ni mtu kiumbe tofauti na yeye, ni kichwa. Yeye atafika pale na sababu kwamba hakuzoea kupika, hakufunzwa kwao, hakuzoea kufua, hakuzoea kuosha vyombo, hakuonyeshwa jinsi ya kuongea na mume.
Mm. Naam.
Mwanamke mzuri ni yule ambaye anaongea akazi shingo, analegeza macho, waona, anajua kwamba naongea na dume, naongea na mfalme.
Mhm.
Anamrai, baba, nakusihi jamani, fanya hivi na nini, usije ukarudi usiku tena, kuna wezi nje jamani, watakuua, nitabaki na nani? Mimi nakuombea Mungu. Unaona, hiyo sauti ya huruma peke yake inafanya mwanaume anakuwa na uzito fulani, anasema kwamba
Ukichelewa mpaka anaweka time ya mke.
jamani, jamani, mume wangu siwezi lala bila wewe, siwezi
Eh? Na
Mm.
kula peke yangu jamani.
kweli penzi zito.
Unaona, kuna vitu unaweza kubadilisha mwanaume tu kwa kuzungumza. Unatumia mahaba, unaingiza mahaba ndani yake. Lakini wewe ukija utalala nje kama lori. Wewe lele bebe, unakuja usiku, unajua mimi nani? Wewe jamani, lori ndio ulala nje, maana hizi toshea kwa nyumba.
Hamna gari ingine, roli tu.
Eh.
Hujawahi ona lori inajengewa ati garage makula, hakuna.
Tingatinga
Lori inalala nje. Sasa wewe unaambia mmeo atalala nje kama lori.
Naam. Mm.
alikuwa akulaze nje.
Lakini kwa nini aje kuchelewa nyumbani? Ama kwa sababu kwake?
Hapana, wanaume tuna mambo mengi.
Mm.
Wanaume sisi mambo zetu haziishi jamani.
Ehe.
Unaona, natoka kazini, natoka twajituma sana.
Ehe.
Nimetoka kazini, nimeenda zangu kuruka viwanja, nimeona fulani Owen ameniita, jamani, njoo tupate kopo la uji, njoo tupate machozi ya simba kaka.
Ehe. Naam. Mhm. Mhm.
Nitatoka nimechelewa, nisindikishe nyumbani. Chunguza hadi marafiki za mmeo.
Wa mmeo. Mhm.
Chunguza. Ukipata kwamba fulani ni mbaya, usinyamaze na usije ukamkanya kwa kelele.
Mhm.
Hapana.
Nyenyekea.
Nyenyekea.
Mm.
Mwambie dadi, unajua jamani, hii nyumba inajengwa na wewe, si mimi. Ni nyumba yako. Sasa wakati unatembea na fulani, angalia ako aje. Mweleze kwa utaratibu, umwambie na usome kwamba wakati unamwambia ako aje. Maana pia unaweza kuja na kona zake.